Na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu katika iman, tuko katika siku ambayo ni miongoni mwa masiku matakatifu, katika masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyachagua, ambayo ni sayyidul ayyam fil usbu', ni bwana wa masiku katika wiki, siku ya Jumaa ambayo ni siku ya mwisho kwenye kuuaga mwezi mtukufu wa Shaaban, tukiwa mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao unatuelekea kwa yule ambaye atafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kupata mwezi mtukufu kama huu. Nafikiri katika munasaba wa khutba ambazo zinaendelea katika misikiti kwa muda kama huu, hususan ni kwa sababu ya watu kufanya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa katika maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, insha Allah tutazungumzia umuhimu wa kalima ambayo imetumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuizingatia ndani yake, ambayo ni kalimatu al-asr, kalima ambayo inamaanisha zama na wakati, ili kuhimizana kwamba Muislamu yeyote ambaye atapata wakati autumie kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala anaridhika nao, na hususan katika kupata wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uutumie katika njia aina gani. Vile vile katika maisha yake mwanadamu awe na namna ya kuchunga wakati katika kujiandaa katika kila jambo ambalo ni la kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala mbali na Ramadhani. Kwa nini tumeandaa mada hii, ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu ndani ya Qur'an neno wakati limezungumziwa kwa viapo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema katika suratul Asr, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Tukiangalia katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa wakati wa alasiri. Wanazuoni wanasema kwenye kutumiwa kalimatul asr kuna wale ambao wamesema al-asr maana al-ashi, maana wakati wa jioni, na wengine wakatoa tafsiri za kuhusiana na kalima hii al-asr. Mmoja akasema ni ad-dahr, kwa maana ni zama na wakati. Qala Ibn Abbas anasema wa ghayruhu fal asr mithlu ad-dahr, anasema al-asr ni mfano wa wakati na ni mfano wa zama. Kwa nini atafsiri maana ya zama? Kwa sababu inakusanya umuma ya nyakati zote ambazo mwanadamu yuko nazo, hususan kwa ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba zama zao ni zama za mwisho, ndio zikaitwa al-asri, kwa sababu ni zama ambazo baada ya asri hakuna nyingine isipokuwa ni maghrib, na siku itakuwa imeisha. Kwa hivyo mazingatio kwetu sisi ni kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama ambazo ni za mwisho, zama ambazo ni za mwisho, na akasisitiza ndani yake kwamba tuzingatie umuhimu wa zama ambao ni umuhimu wa wakati ambao sisi Waislamu tunaishi ndani yake. Mmoja katika washairi anasema sabilul hawa wa'ru, sabilul hawa wa'ru, wa bahrul hawa ghamarun, wa yawmul hawa shahrun, wa shahrul hawa dahru, ay al-asr. Anasema mwanachuoni sabilul hawa wa'ru. Kwa nini atumie kalima al-hawa? Kwa sababu wanadamu wanaishi kwa matamanio. Nikitaja matamanio sitaki kuingilia big four za mtu, lakini inamaanisha kwamba ni kitu ambacho mwanadamu anaishi nacho kwa matamanio. Kila mwanadamu ana mambo ambayo anayatamani yawe katika mbele yake. Au unaweza kutumia kalima kwamba kila mwanadamu ana ndoto yake na ana ulazima wa kuitimiza ndoto yake, au anafanya mikakati kutimiza ndoto yake. Sasa hapa mwanachuoni huyu mshairi akasema sabilul hawa wa'ru, njia ya matamanio ni ndogo sana, ni nyembamba. Kisha akasema wa bahrul hawa ghamaru, lakini bahri kwa maana upana wa matamanio ni chuki ambazo mtu anazijaza katika mwili wake au katika nafsi yake, au ni kubwa sana ambazo zinaleta mambo ambayo ni ya fahsh na munkar kwa sababu ya matamanio. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa faadallahu Allahu ala ilmi, wamuonaje yule ambaye ameufanya matamanio ya nafsi yake ndiyo ni Mungu wake. Faadallahu Allahu ala ilmi, Mwenyezi Mungu akamwangamiza pamoja na kwamba ana ujuzi, lakini kwa sababu ameacha elimu yake akapata matamanio ya nafsi yake, Mwenyezi Mungu anamweka katika kundi la wapotofu. Ndio akasema huyu mwanachuoni, sabilul hawa wa'run wa bahrul hawa ghamarun wa yaumul hawa, anasema na siku ya matamanio shahru, siku moja kwenye kufanya jambo la matamanio unaweza ukafanya jambo la mwezi mzima. Siku moja unaweza ukafanya jambo la mwezi mzima kwa sababu ya matamanio, iwe ni matamanio ya kheri, iwe ni matamanio ya shari, unaweza ukafanya ya mwezi mzima. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa umri mrefu na hawakufanikiwa kufanya jambo hata la kuhesabiwa siku moja linatosha. Na kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa umri mchache, lakini wamefanya jambo ambalo la zaidi ya miaka kwa sababu ya baraka ambayo imewekwa katika umri wake. Kwa hivyo sisi wenyewe kujipima, ninalolifanya katika umri wangu na matamanio yangu inalemea wakati upande gani kwenye kufanya hawa nafsi au matamanio ya nafsi ambayo yanalingana na sheria ya Allah, au ni matamanio ya nafsi ambayo yanamwepusha mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, anasema huyu mwanachuoni wa shahrul hawa dahru, lakini mwezi wa matamanio huwa ni wakati au unasema ni zama kamili. Kwa ina maana kwenye matamanio yako yanatakana yaduru ukijua kwamba nitakalolifanya ni jambo la leo na kesho na kuendelea. Pia itaingia maana yake kwa maana mtu kuwa na malengo ya mbeleni. Kwa hivyo mwanadamu atakapoishi awe na malengo ya mbeleni. Malengo ya mbeleni ni kulenga kwamba baada ya leo kutakuwaje na nitafanya nini ambayo nitanufaisha kesho, ikiambatana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Hashr aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Hashr, enyi mlioamini mcheni Allah, walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, mwanadamu au nafsi ya mtu iangalie imefanya nini kuhusu kesho, kesho siku ya Kiyama. Wattaqullah, Mwenyezi Mungu akasisitiza akisema na mcheni Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, hakika Mwenyezi Mungu ni khabir. Maal asaf shadid, Allah hakutumia katika aya hii kwamba inna Allaha alimu, ametumia inna Allaha khabir. Kwa nini? Kwa sababu al-ilmu ni sifa ambayo mwanadamu anakuwa nayo baada ya kupewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lau Allah angejisifu kwa sifa ya ilmu katika aya hii ingeonyesha kwamba elimu alionayo iko sawa na ya mwanadamu, lakini Allah akajisifu inna Allaha khabir kwa sababu ana habari yaliyofichika na yaliyo ya dhahiri. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, khabiru bima ta'malun, ana habari na yale mnayoyatenda. Katika wakati gani? Katika zama ambazo zama za asr zaman, na ni zama ambazo ndani yake ni wakati na masaa. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala aksama Allah bihi azza wa jalla lima fihi min atanbih. Anasema Mwenyezi Mungu ameapa kwa zama hizi za asri kwa kuwa ndani yake kuna tanbihi, uzindushi, bitasarrufu al-ahwal wa tabadduliha, kwa sababu ya kusarifu hali mbalimbali katika masaa au katika madakika au katika wakati. Kuna masarifu mbalimbali ya kheri na ya shari ambayo wanadamu wanayafanya, ambao tunakusudia katika masarifu ya nyakati kama hizi, iwe tunafanya mambo ya kheri, ndio matarajio ambayo ya kila Muislamu awe anafanya jambo la kheri. Mara asafu shadidi, katika maandalizi ya nyakati ambazo huenda Mwenyezi Mungu akatujalia insha Allah kuanzia kesho kutwa kuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna aliyejiandaa kuandaa kera kwa sababu apoteze wakati wa nini? Wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuna yule ambaye amejiandaa kwa sababu ya baadhi ya michezo kadha wa kadha. Kuna mwingine amejiandaa kufanya israfu katika wakati ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Anasahau kuna wenzetu waliotangulia, ama leo mmoja ataondoka aache kesho watu wakiangalia mwezi, wakitarajia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wafanye ibada. Na huyo ambaye anaondoka alikuwa na matarajio makubwa ya kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya khairat, umejiandaa kwa mambo ya kufanya israfu. Maandalizi makubwa ya Waislamu kwa muda huu wa sasa, wamejaza stoki za kufanya israfu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana tukachagua umuhimu wa wakati, kwa sababu wengi katika Uislamu hupoteza nyakati zao katika hali ambayo sio ya sawa, na bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulingania ili sisi kuzingatia time zetu na kujipangia maisha ya mbeleni. Wama fiha min ad-dalalati as-salih, na vile vile ndani ya nyakati ni dalili kwamba kuna as-salih ambaye ni muumba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu katika imani, wanasema baadhi ya hukama, al-umuru marhunatu bi awqatiha, al-umuru marhunatu bi awqatiha, mambo yamewekwa rehani kwa nyakati zake, mambo yamewekwa rehani kwa nyakati zake. Mambo gani? Matendo yetu yote tunayoyafanya yako rehani. Tukitamka neno rehani kwa Waswahili wanaelewa kwamba ni sehemu ambayo unaenda kupeana kifaa chako cha thamani kwa sababu upate dirham, upate pesa, ukaondoe haja zako. Ina maana unachokiweka ni kitu cha thamani, kisingekuwa cha thamani usingekitoa ndani ya nyumba ukakifanya nini? Wakipeleka rehani. Sasa mwanachuoni anasema al-umuru marhunatun bi awqatiha, mambo yamewekwa rehani kwa wakati. Lakini vile vile msemo huu unatuonyesha wazi kinachowekwa rehani kina thamani, lakini hakizidi kile ambacho utakipewa, kwa sababu unaenda kukidhi haja zako. Kwa maana hii ina maana kwamba mambo yako yote unayoyafanya yamewekwa rehani kwa wakati. Ina maana unapoisha wakati, time kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala achukua roho yako, je, utakuwa ushalipa ile rehani ili upate thamani yako ambayo umepewa ya wakati? Kila Muislamu aweze kujiuliza swali kama hili. Muda huo ambao Mwenyezi Mungu anachukua roho yako, tayari wakati wako umetumika kwa njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhika, kwa sababu wakati ni amana na kila mmoja ataenda kuulizwa juu ya amana hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazulu qadama abdin yawm al-qiyama hatta tusalu bi arba'a masail, hazitaondoka nyayo za mmoja wenu siku ya Kiyama mpaka aulizwe kuhusu mambo mangapi? Manne. Ndugu zangu Waislamu, la kwanza, an umrihi fima afna, ataulizwa umri wake ameumaliza katika njia gani. Pili, an shababihi fima abla, ameulizwa kuhusu ubarobaro wake ameumaliza katika njia aina gani. Ndugu Waislamu, katika mambo manne haya ambayo tunayataja katika hadithi, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ikiwa tutakuwemo katika wale ambao wamewekwa orodha kupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe ni miongoni mwa darasa ambazo zitaendelea katika msikiti huu kwenye kutafsiri umri, umuhimu wake, ushababu, mali na yale ambayo yametajwa katika hadithi hii biidhnillahi karim. Ndugu zangu Waislamu, wanazuoni katika kuelewa umuhimu wa wakati walikuwa wanajipangia taratibu. Naomba unisikize vizuri sana. Unajipangia taratibu katika maisha yako. Taratibu gani? Unajipa taratibu ambazo mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasema, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla bado hujahesabiwa. Unajihesabia vipi? Wallahi, baadhi ya wanazuoni wanasema hata kama yawezekana kujiwekea, nenda zako kwa saiba ukataipu karatasi uandike fajri, dhuhuri, asri, maghribi, isha. Ukiswali swala ya faradhi kwa jamaa tik, unajihisabu. Ukiswali swala ya jamaa tik, ujihesabu kwa siku umeweza kuswali jamaa ngapi kwa wakati wake. Unajipa raghba na kujisongesha mbele kwenye kufanya mambo ya khairati. Licha hayo, kuna mambo umejipangia. Je, kuanzia leo makafiri anatumia, anaweka mikakati ya kwamba hapa anaweka vision 2030, kitu gani nimefanya? Sisi Waislamu jambo gani ambalo tunalifanya kwenye kujiwekea vision? Na vision wameisoma wasiokuwa Waislamu ndani ya Qur'an, walipoangalia katika suratu Yusuf. Yusuf alayhi salam anaota ndoto. Ndoto hiyo anakuja anaikamilisha baada ya miaka 40. Sisi Waislamu ndoto zetu ni gani ambazo tumeziweka mbeleni? Sisi Waislamu, Uislamu wetu unatuhimiza kuwa na ndoto aina gani? Kwa namna hii namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki kwa maneno haya kwa yeyote ambaye anayasikia, pamoja na mimi mwenyewe, ikiwa Baada ya hapa tuwe tuko na vision, tuwe tuko na muda ambao tumejipangia kwamba baada ya siku mbili tatu ni jambo gani ambalo nimelifanya, kwa sababu mmoja katika Imamu Nuhat anasema siku ambayo sijajifundisha lolote katika Uislamu basi ni siku ambayo sina katika ulimwengu, ni siku ambayo umeikosa. Siku ambayo hujajifundisha chochote katika Uislamu ni siku ambayo katika ulimwengu umeikosa. Hauna. Kama ulikuwa unaishi siku 30 ama unaishi miaka 30, hesabu ni miaka 29 na miezi 11, na miezi 11, yani kwa maana siku moja ishaenda yote. Umuhimu wa wakati, ndugu zangu Waislamu. Sasa kwenye namna hii ni lazima sisi tujipangie, na kujipangia ni tuwe na mikakati ambayo ni ya kudumu, si mikakati ya leo na kesho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairul a'mal adawamuhu wa in qalla, amali ambayo ni bora ni ile yenye kudumu hata kama ni kwa uchache. Kwa hivyo kwa uchache uwe na kitu ambacho baada ya siku kadhaa itakuwa ni kumbukumbu, na ndio mpaka sasa tunasema salafu na salih walikuwa kadha wa kadha, wema waliotangulia walikuwa kadha wa kadha. Tunachukua mfano kwa sababu wao waliiga kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa na ratiba kamili. Ndugu zangu Waislamu, katika miongoni mwa ratiba ambazo Muislamu anahitajika kuwa nazo ni kuhakikisha kwamba anadumu katika makasidi sharii. Makasidi sharii ni makusudio ya sheria. Makusudio ya sheria yanasema kwamba mojawapo katika makasidi sharia la arba ni mtu kulinda mujtama, ama ni mtu kuwa anaulinda mujtama au anaupa mwelekeo mujtama kwa njia ya da'wa na kwa njia ya kuokoa umma katika mambo ambayo ni majanga yaliyoenea katika ulimwengu. Lakini kweli kwa mambo kama haya sisi Waislamu tuko nayo? Bila shaka hatuna, na ambaye yuko nayo yuko nayo kwa baadhi ya mrengo mwingine tofauti. Lakini Mwenyezi Mungu inshallah atutilie taufiki katika kuweka harakati kama hizi za kutukita sisi kwenye kuweza kusave mujtama. Ndugu zangu Waislamu, kitu chengine ambacho ni muhimu kufanyika ni kuhakikisha wakati uko nao uutumie katika njia ya da'wa, kulingania kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuita watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukue mfano, lau kama sisi Waislamu tuko na malengo kweli na tuko na vision, nafikiri kila Muislamu ana jirani yake, na kuna baadhi ya Waislamu labda katika nyumba yake yeye mwenyewe yuko hapo na ana wapangaji, lakini maal asafu shadid Muislamu mpangaji wake si Muislamu, anatangaza Mungu zaidi ya watatu kila siku kwa redio yake na kila kitu, lakini hakuna hata siku moja ameenda kumwambia Mungu ni mmoja. Hakuna hata siku moja ameenda kumwambia Mwenyezi Mungu sio watatu. Haya ni majukumu ambayo mojawapo Waislamu wanahitajika kuyabeba. Waislamu sisi husherehekea vijana wanapokuwa wanaangamia, unakuwa wewe kipaumbele. Kijana wa Kiislamu amepigwa risasi kwa sababu ya uwizi au kwa sababu ya kuua watu, badala ya kwamba ushike hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba unsur akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako hali yakuwa ni dhalimu au amedhulumiwa. Lakini njia hii mwenye kudhulumiwa utamnusuru kwa sababu amedhulumiwa. Aliyedhulumu ni kumuokoa na kumpa nasaha, kumtoa katika dhuluma. Hii yote ni njia ambayo inafaa kufanywa ni Uislamu. Na vijana wameangamia, vijana wengi wameangamia, ambao ni hasara kubwa katika kundi la Waislamu au katika mujtama wa Kiislamu, ikiwa vijana wanaangamia na bado hakuja kuwa na mikakati yoyote ambayo ya kuweza kuleta mwelekeo wa vijana na Waislamu wote kwa jumla. Ndugu zangu Waislamu, muda huu unaochukua ni muda mchache sana, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tupate fursa ambayo ni nzuri ya kuweza kuelezana zaidi kwenye Waislamu kuwa na vision kwa sababu ya kupambana na wakati. Mungu amekupa masaa mawili, Mungu amekupa miaka miwili, amekupa miaka mitano. Ukiondoka watu waseme fulani alikuwepo. Si fulani alikuwepo kwa sababu ameonekana na mtoto, kama watu wanavyozungumza kwamba lazima nikiondoka niache kopi. La, Isa alayhi salamu aliondoka hakuacha kopi na tunamtaja mpaka leo. Ndivyo sivyo Waislamu? Aliishi miaka 30 tu, 32, 33, miaka kidogo, lakini tunamtaja mpaka leo. Ameacha athari. Sisi Waislamu tuna athari gani ambazo tumeziacha? Sasa katika hali kama hii ni lazima tuelekezane ili tuweze kuacha athari, na inshallah biidhnillah kuna harakati ambazo tumeweza kuziandaa kwa ajili ya kuacha athari, na harakati hizi Ni harakati ambazo Waislamu zinawahusu kila Muislamu. Inaweza kuwa zimeandaliwa ni Sheikh Abu Luqman, inaweza kuwa zimeandaliwa ni Sheikh Omar, inaweza kuwa zimeandaliwa ni Sheikh Shaban au Sheikh Hassan, lakini zikawa harakati hizi ni athari ya wengi ambao watafanya, kwa sababu ni harakati za Waislamu, ni harakati ambazo zinamhusu kila Muislamu. Harakati gani? Ni harakati dawia. Tunasema sio kuanzisha, ni kuhuisha, kwa sababu ni harakati ambazo zipo lakini zimefuata kwa njia ambayo kila mmoja alienda kwa njia ambayo anahitaji yeye, na yote hayo yanakuja kwa sababu ya malengo yaliyofichika katika nyoyo na kukosekana uwazi. Lakini biidhnillah, Mwenyezi Mungu atie taufiki katika harakati hizi iwe ni sababu ya mabadiliko katika ulimwengu, hususan Mombasa kwa jumla, tupate mabadiliko kwa harakati kama hizi. Ni harakati ambazo zinajiita kwa jina Jumuiya ya Da'wa ya Kiislamu. Harakati hizi ni harakati ambazo zinaenda kwenye dawa kuwaita watu kwenye Uislamu wasiokuwa Waislamu, na ni harakati ambazo zinawafuata walio Waislamu kwa makundi mbalimbali. Labda tunaweza tukasema mathalan, katika sehemu yetu ya Mombasa, vijana wengi ndio ambao wako kwenye njia ambayo sio nzuri na ni vijana wa Kiislamu. Kwa hivyo wanahitajia vijana waliobobea au waliojiingiza katika mihadarati wapate nini? Wapate nasaha. Vijana ambao wamejiingiza kwenye mambo ya muharramat, masaili ya zina na masaili mbalimbali katika mambo ya kamari na kubeti na kila kitu, wanahitajia nasaha, na bila shaka nasaha lazima zitoke kwa Uislamu kuelekea. Ikiwa kila Muislamu ataangalia maslahi yake yeye na watoto wake, hakuna mahali ambapo tutafika na tutakuwa masuul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni wakati tumepewa na ni amana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Njia ambazo hutumika katika kuleta watu kwenye usawa ni njia ambazo mara nyingi huwa madai wengi, sio wote, hutumia njia ambazo sio za sawa, kwa njia ya kukejeli ambayo sio Uislamu. Lakini angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kutangaza Uislamu alijijenga yeye mwenyewe imani na tabia yake ikawa ni Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsifu ndani ya Qur'an, akamsifu kwamba innaka la'ala khuluqin adhim. Ewe Mtume Muhammad, hakika uko kwenye tabia ambayo ni adhim, ni nzito, ni kubwa, ambayo inatosha yenyewe tabia kama hii kujitangaza. Mfano, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuitangaza dawa, katika kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuko katika baadhi ya misafara ya kutangaza dawa, anakutana na mama mmoja mkongwe. Mama huyu amebeba mzigo ambao ni mzito, anabeba, anataka kujibandika, lakini kwa kushindwa, kwa kuwa yeye mtu mzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtaka kumsaidia yule mama. Yule mama akivuta mzigo ili asaidiwe na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ili ajibandike. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibandika yule mzigo. Chukua hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipojibandika mzigo huu, alienda na yule mama. Mama akashangaa, bado hajaona kijana kama huyo katika mji wa Maka. Katika kaida ya watu wazima wenye busara, akiona kijana na mwelekeo hupenda kumpa nasaha. Basi yule mama akaanza kumpa nasaha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kijana, mimi sijaona kijana kama wewe, na kuona kijana mwingine mtaratibu sana, kijana ambaye ana heshima katika mji wa Maka, sijaona kijana kama wewe. Naomba nikutahadharishe mwanangu na kijana ambaye yuko katika mji huu wa Maka, kwa jina lake anaitwa Muhammad, anajiita ni mtume wa Mungu. Kijana huyu ni kijana muovu, kijana mkorofi, anatukana dini za watu, anatukana watu wazima, anadharau watu, anadharau dini zetu. Usishikane na kijana kama huyu. Subhanallah, ambaye anaambiwa hivi maneno hayo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipokuwa anaambiwa maneno hayo hakukasirika. Kama ilikuwa ni muda wetu huu wa sasa, uambiwe kwamba kuna kijana hapa anaitwa Abu Luqman, akipanda kwa mimba anashambulia watu, anafanya kadha wa kadha, lakini ukatajwa kwa uovu na mtu anakutaja hakujui kwamba ni wewe. Ungeanza labda pengine, wamjua Abu Luqman wewe? Wamjua? Mbona mtaja kwa uovu? Koma. Sawa? Ndio hali yetu sisi katika dawa zetu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinyamaza kimya, akasafiri na yule mama mpaka akifika, akishukisha ule mzigo. Yule mama anataka kuagana yule kijana ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kuondoka, mama akamwambia, naomba nijue jina lako kijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi ni Muhammad Rasulullah. Subhanallah. Mama kwa athari ya tabia hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ashhadu an la ilaha illa Allah Anawaambia watu sisi ni magaidi. Kweli urongo Waislamu? Ndio Uislamu aliyofundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? La, sivyo. Lakini tuangalie Uislamu unasemaje? Uislamu unasemaje kuhusu harakati za Muislamu kujijenga, kusonga mbele? Yote haya Waislamu wanahitajia nasaha za Muislamu kusonga mbele. Hizi ni harakati ambazo ndugu zangu Waislamu zinamhitajia kila Muislamu, na zitaunganisha mabarobaro kwa kitu kimoja, zitaunganisha wazee kutupa nasaha na kusonga mbele, na zitaunganisha Mombasa na sehemu nyingine mbalimbali, kwa sababu zinaingia mpaka mashambani katika kila aina ya nyanja za harakati za dawa. Mfano wa mwisho inshallah tuweze kuswali kwa sababu time ni kidogo, ni kwamba siku moja tulipokuwa tumeenda katika msafara yetu ya dawa, tumeenda Nakuru. Tukifika Nakuru tulifanya kalima katika jamii ya mosque pale. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anatoka Egerton University, ambaye ni chairman wa vijana wa Kiislamu pale ndani. Akanifuata, akaniambia, Sheikh, naomba tuzungumze. Tukazungumza kidogo, ananiambia ustadh, sisi tuko na kikundi chetu cha Uislamu pale university, lakini si uhitajia mashehe na mashehe hawataki kuja. Ningekuomba shehe uje utupe nasaha. Sema subhanallah, penalty siwezi iache kwa sababu kazi yangu ni hiyo. Nikipata nafasi nifanye nifunge, niweke athari yangu, Allah subhanahu wa ta'ala aende kunihesabu na athari kama hiyo. Tukachukua fursa hiyo nikiwa na Al-Akh Shaaban na Al-Akh Muhammad Said ambaye tuko naye kwa muda huo sasa. Tukiingia pale, mambo mazito ambayo tuliyapata, ambayo nyinyi Waislamu hamjaelewa kitu gani kinaendelea. Ukija ukisikia katika vyombo vya habari kwamba skuli fulani imefanyika jambo kadha wa kadha, skuli fulani imefanyika jambo kadha wa kadha, haujui uhukumu vipi, utajiingiza kwa dhambi. Lakini kumbe haya yote yanasababishwa sisi Waislamu. Kwa njia gani? Naam, tukifika pale tukipata kuna jamaa mmoja ambaye huja, tunaelezewa ni wale vijana, huja pale anatoka Changamwe anaenda wapi? Nakuru. Anatoka Changamwe. Huyu jamaa ni murtad. Akifika kule maskini, Waislamu wanapata ripoti kuhusu yule jamaa anaotukana Uislamu kwa kikundi ambacho sio cha Uislamu pale pale ndani ya university. Lakini nataka ipite kwenye akili ya kila Muislamu kwamba kijana yeyote wa Kiislamu huwa ghera na Uislamu wake hata kama hana elimu. Kweli urongo? Ni kweli Uislamu. Sasa vijana wengi nafikiri kwa muda huu sasa wengi wamebobea upande wa shule kuliko madrasa. Sasa huyo mtu ambaye ana ghera na Uislamu wake hauwezi kumlaumu wakati anaporeact, unalaumiwa wewe alimu ambao bado hujamfikishia kumweka katika njia ambayo ni ya sawa. Kwa sababu kama mashehe wameitwa waende kupeana nasaha kwenda, hawa vijana wangechukua jazba zao kwa yule mtu, ingetangazika vipi Uislamu wetu katika ulimwengu? Sijui mnanukuu maneno yangu vizuri. Kwa hivyo maana ni mashehe wafike warekebishe, wanaporekebisha ndio waweze kuimarisha dawa ambayo itaendelea ndani ya skuli kama ile. Vijana wajielewe. Lakini kijana ikiwa hajapewa mwelekeo, hajapewa governor, atafanya mambo ambayo sio, uchafuzi unarudi kwa nini? Kwa Uislamu. Kwa hivyo ni mashehe wasonge mbele. Kijana ananiambia kwamba yule jamaa akija pale hutukana Uislamu, hutukana Uislamu, hutukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukawapa nasaha, mwambia kweli Mtume alitukana hata zama zake. Kweli urongo? Wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukana. Mtume alifanyaje baada ya kutukana? Na sisi tufanyeje? Hizo ndio mielekeo vijana wapewe. Tukaona kuna umuhimu mkubwa sana pia katika harakati zetu tuweze kuingia ma university na kuwapa nasaha vijana wawe na mwelekeo wa dini yao na msimamo thabiti ambao huwatoe kwenye nje ya Uislamu, na pia wawe na muamala na asiyekuwa Muislamu kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliposema nini? Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Mumtahina kama sikosei, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya kwamba si makosa kwa mafuhumu ya aya, si makosa kwa wale ambao hawapigi vita katika dini, wale ambao hawapigi vita katika dini, antabarruhu wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Si makosa kwa wale watu ambao hawawafanyii nyinyi vita, hawapigi vita katika dini, wala hawajawatoa katika miji yenu, kuwafanyia wema si makosa. Na kama si makosa, sisi wafanyia uovu kwa watu ambao hata wana vita na sisi na si wa Uislamu. Haya yote nafaa Waislamu wafikishiwe. Kwa hivyo tutakuwa na ratiba mbalimbali za kuingia katika sehemu kama hizo kwa ajili ya dawa kama hii inshallah. Naona temu zimetupa kishogo, baada ya swala inshallah nafikiri Sheikh ataweza kuelezea uzuri harakati kama hizi zinaweza kwenda kwa njia gani biidhnillahi alkarim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa Astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya qadi al muhimmat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna min ahli la ilaha illa Allah wa haqqiqna min haqa'iqiha wa 'arifna sharra tarkiha. Allahumma inna nas'aluka shahadatan bi sidqin fa anzilna manazil ash-shuhada wa in mitna ala firashina ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Aqim as-salat.